Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wa Mizani Online, karibuni katika makala hii fupi ambayo itakuwa ni taarifa inayotokana na Hamas, kiongozi mkuu wa Hamas ambaye ametoa taarifa kwa Wafalastini wote akiwaagiza nini cha kufanya siku ya mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wa Mizani Online, karibuni katika makala hii fupi ambayo itakuwa ni taarifa inayotokana na Hamas, kiongozi mkuu wa Hamas ambaye ametoa taarifa kwa Wafalastini wote akiwaagiza nini cha kufanya siku ya mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mkuu wa ofisi ya siasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Falastini, Hamas, amewataka Wapalestina katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan unaokaliwa kwa mabavu na Israeli kufanya maandamano makubwa hadi msikiti wa Al-Aqsa katika siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ismail Haniya amesema katika ujumbe aliotoa katika television mnamo Februari 28, mwishoni mwa mwezi uliopita, kwamba kuzingirwa kwa msikiti wa Al-Aqsa na kuzingirwa kwa ukanda wa Gaza ni kitu kimoja. Haniya alikuwa akijibu tangazo lililotolewa na utawala wa Israel kwamba utaweka vizuizi vya kuingia msikiti wa Al-Aqsa katika mji mkongwe wa Al-Quds, yani Jerusalem, unaokaliwa kwa mabavu wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, eti kulingana na mahitaji ya usalama. Siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kipindi cha mwaka huu inatazamiwa ama inasadifiana na Machi 11 au Machi 12, ndipo inapotazamiwa Waislamu kote ulimwenguni wataanza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mkuu wa ofisi ya siasa ya Hamas amesema msikiti wa Al-Aqsa na maeneo mengine matakatifu lazima yasimamiwe kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Watu wetu watatetea misikiti, makanisa na maeneo yao matakatifu kwa kila aina ya mapambano yatakayohitajika. Ismail Haniya amesema kuongezeka kwa mashambulizi ya Israel katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan ni sehemu ya mpango wa kuwafurusha Wafalestina wote katika ardhi yao na katika nchi yao, jambo ambalo halikubaliki hata kidogo. Kihistoria, mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuwa ukishuhudia ongezeko la hujuma na mashambulizi ya Israel dhidi ya Palestina, hasa karibu na msikiti wa Al-Quds, yani Baitul Muqaddas. Ramadhani ya mwaka huu inatarajiwa kuwa na vurugu zaidi kuliko miaka iliyopita kutokana na mashambulizi yanayoendelea kufanywa na utawala katili wa Israel dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza. Sambamba na mauaji ya raia 30,000 wa Gaza, utawala wa kigaidi wa Israel unaosaidiwa kwa hali na mali na Marekani pia umewaua Wafalastini karibu 500 katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan tangu baada ya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa mnamo tarehe 7 Oktoba mwaka jana 2023. Wakati huo huo, mjumbe wa chama cha Democratic wa Marekani katika baraza la wawakilishi amepinga mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa na Israel huko Palestina na kumtaja waziri mkuu wa utawala ghasibu wa Israel kuwa ni mhalifu na ni mwongo. Television ya Al Jazeera ya Qatar imeripoti kuwa Madeleine Dean, mwakilishi wa Congress wa Marekani ambaye hivi karibuni alisafiri katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu za Palestine huko Israel, ameongeza kuwa mashambulizi ya utawala wa Israel dhidi ya ukanda wa Gaza ni makubwa zaidi kuliko ilivyoakisiwa kwenye vyombo vya habari. Mjumbe huyo wa chama cha Democratic katika baraza la wawakilishi la Marekani amesema kuwa ukosefu wa uaminifu wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ukiukaji wa ahadi yake ya kutoshambulia raia Na madai ya uongo kuhusu kutengwa maeneo salama huko Gaza havikubaliki kwa sababu yote ni uongo. Utawala wa Kizayuni wa Israel na viongozi wake watenda jinai wamekuwa wakilaaniwa na watetezi wa haki za binadamu kote duniani, hususa baina ya Waislamu tangu utawala huo ulipoasisiwa. Lakini sasa kutokana na jinai na mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa na utawala huo ghasibu katika ukanda wa Gaza, idadi ya wapinzani wa utawala huo pia imeongezeka miongoni mwa wasiokuwa Waislamu duniani. Marekani ndiyo mfadhili mkuu na muungaji mkuu mkono wa utawala huo, ambapo licha ya kutuma silaha na misaada ya kifedha kwa Israeli, inatumia kura ya veto kwa ajili ya kupinga maazimio yote ya kimataifa yanayolaani uhalifu wa Israeli na kutoa wito wa kusitishwa mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya ya Palestina, idadi ya mashahidi wa mashambulizi ya jeshi la Israeli kwenye ukanda wa Gaza toka Oktoba 7, 2023 imefikia watu 30,000 na idadi ya waliojeruhiwa imefikia watu 70,325. Haya ndio yanayopita katika Al-Quds, na katika siku mbili tatu zilizopita tayari wamekushauliwa watu zaidi ya 100, ambapo maskari wa Kiyahudi walipowaona Mafalastini wameona gari la misaada ya kibinadamu, wamekusanyika pale kwa ajili ya kutaka kupata misaada hiyo ya chakula, walikwenda kuwamiminia risasi, kuwaua kwa makusudi, jambo ambalo hata waitifaki wa Israel wamelipinga, ikiwemo serikali ya Ufaransa, serikali ya Ujerumani, Marekani, Italia na mataifa mengi yamepinga na kushtushwa na kitendo kilichofanywa na Israel katika wiki iliyopita, ambapo zaidi ya watu 114 wameuliwa na watu 700 wamejeruhiwa, na wote waliopelekwa hospitali wamekutikana wana majeraha ya risasi. Zaidi ya watu 700 wamelazwa hospitali wakiwa wanatibiwa majeraha ya kupigwa risasi, lakini Israel ilijaribu kukana. Vyombo vya habari vya Umoja wa Mataifa pamoja na maafisa waliokuwepo katika eneo la Gaza walitoa ushahidi wa picha zinazoonyesha askari wa Kiyahudi, askari wa Kizayuni wakiwamiminia risasi katika mauaji yanayoendelea ya halaiki. Haya ndio yanayoendelea katika nchi ya Palestine katika ukanda wa Gaza. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie kwamba hali hii iondoke, kwa sababu sasa Wafalastini wamekusanyika mahali pamoja padogo sana katika Rafa, jirani na mpaka wa kuingia Misri, na hilo ndio kimbilio lao la mwisho, na hapo wanasubiri ama wapate uhai kutoka kwa Mwenyezi Mungu ama waangamizwe wote, kwa sababu hawana mahala pengine wanapoweza kukimbilia. Tuzidishe kuomba dua katika swala zetu, katika ibada zetu za mchana na usiku. Mwenyezi Mungu ataleta faraja na haya yatakwisha biidhnillah, na ushindi utapatikana na Falastini itakuwa huru. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.